Transport most maybe wata afford ku make it here.
Tuelekee Tana River. Wakazi wa kaunti ya Tana River walijitokeza kushiriki katika mpango wa serikali wa upangaji wa maeneo ya bahari unaolenga kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za baharini ukanda wa pwani. Wakazi hao waliohudhuria mkutano wa kushirikisha umma uliofanyika katika eneo la Minjila walipongeza juhudi za serikali wakisema mpango huo utasaidia kuimarisha uchumi wa eneo hilo, kulinda mazingira ya pwani na kupunguza migogoro miongoni mwa watumiaji wa maeneo ya baharini kaunti ya Tana River. Mpango huo na Wizara ya Madini na Uchumi Samawati unalenga kuweka mipangilio bora ya shughuli mbalimbali kama vile uvuvi, utalii wa baharini na uhifadhi wa viumbe wa majini ili kukuza uchumi samawati nchini.
Fanyia mambo na uhifadhi wa bahari. La pili pia tumeweka na sisi wenyewe tumekubaliana tutakuwa na plani zetu za baharini za kutusaidia kama jamii ama kama sehemu za kutenga sehemu zetu zile kama sehemu tengefu vile tunazitenga ili tusaidie kwa uvuvi endelevu.
Baada ya kutengeneza mpangilio huu, usimamizi wa zile rasilimali kulingana na haya maelezo tuliyopata hapa zitakuwa chini ya mikononi ya wale mwananchi wakishirikiana na serikali. Kwa hivyo mpango huu unaonyesha ni kama kumpa nguvu mwananchi ili aweze kufanya zile shughuli.
Yale tuliyofundishwa leo, kama kweli yatafuatiliwa na yatekelezwe, ni mambo naona jamii itaenda mbele na itakuwa na manufaa, na hata hali ya uchumi pia inaweza tengenezeka hapa Tana River ama Tana Delta.
Jamaa wa umri wa miaka 21 kutoka kijiji cha